Na mkurugenzi wa timu ya JKU Mwalimu Atai tupo naye hapa, atazungumza mambo mbalimbali kuhusu mwendelezo wa timu yake ya JKU. Habari yako?
Nashukuru Mungu salama tu.
Habari ya mchezo umeionaje kwa vijana wako?
Wamecheza vizuri sana, nashukuru wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo ambayo tumekuwa tukiwapa kila siku. Kwa hivyo inaridhisha kwamba tumepata performance nzuri, tumepata na result nzuri.
Labda mna matarajio gani ama mna mipango haswa gani ya academy ya miaka ya mbele ama muda ambao utakuja mbele?
Unajua mipango yetu sisi ni muda wote tunakuwa na kitu ambacho kinaitwa developing program, program ambayo inawakuza hawa watoto. Na ndio hicho maana yake sasa hivi tumekuwa nayo, tumekwenda nao na tunajitahidi kuwakuza. Ndio mnawaona sasa hivi tumeshaweza kudevelop vijana ambao wamekwenda kama 7 kunako timu yetu kubwa ya JKU na wanacheza Premier League, na wako wengine tunakwenda nao hivyo vizuri. Kwa hivyo kidogo inatia moyo na inaonekana kwamba tunafikia pahali pa kuwa na ile program ambayo ya kuwakuza hawa vijana.
JKU ni timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji nje ya Zanzibar. Kina Feisal Salum Feitoto ametokea hapo, kina Victor Akpan ambao wapo Coastal Union wanaelekea katika klabu ya Simba. Mnanufaika vipi kama klabu?
Kama klabu tunanufaika kwa hawa ambao wameshakwenda, kina Feitoto, kina Akpan, kina nani, tumenufaika kwa ile transfer form ambayo wanajaza transfer form halafu tunawahamisha kwa sababu mara nyingi wanachukuliwa wakiwa tayari washamaliza mikataba yao. Lakini nafikiri kwa sasa kwa hawa academy nafikiri ndio tutaanza kunufaika zaidi, kwa sababu hivi sasa tunaye mchezaji mmoja ambaye Ramadhan Manzi hivi ninavyokuambia yuko Uturuki kaenda kwa majaribio. Kwa hivyo nafikiria hapo na wengine wapo wa vijana sasa hivi wako vizuri, wameshaiva. Wakati wowote tukipata mawakala scouts watakapokuja wanawaselect, wanawachagua. Hata juzi scouting waliokuja juzi katika hii Tanzania Summit wameweza kuselect vijana wengi kutoka JKU katika hatua ile ya kuingia finali. Lakini sasa tunasubiri majibu yao kutoka pale siku ya Ijumaa ambapo wamefanya tena show kesi yao ya mwisho. Tunasubiri pale tutapata kipi, lakini hopeful tunatamaa kwamba vijana kutoka JKU Academy sasa hivi watatoka.
Klabu yenu mnajilinda vipi katika wale wachezaji ambao mmewatoa? Labda tunaona kama Azam wamepata manufaa wakati Victor nani Delmas yule mchezaji ambaye katoka katika klabu ya Azam ambaye yupo katika nchi ya Ubelgiji sasa hivi, lakini amepata asilimia ya mapato. Labda hii kwenu ipo vipi?
Unajua kwetu sisi sasa hivi ndio kwanza tumeanza hii academy, ndio kwanza tumeanza, ingali changa na tumeshaanza kutaka kuingia huko. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakapoingia sasa hivi na tushaanza kupeleka miguu na mikono, nafikiri tutaweza kufaidika vizuri sana ndani ya academy yetu.
Klabu ya JKU miaka 4 ya nyuma sio kama ya sasa hivi. Ubora wenu kuchukua ubingwa mara mbili, kufika nusu finali mashindano ya Kagame Cup, iko wapi ule ubora?
Ubora upo, hata ukiangalia ligi kuu mara hii JKU nafikiri imekamata nafasi ya pili katika ligi kuu. Kwa hivyo timu kukamata nafasi ya kwanza na ya pili, basi bado timu hiyo kwa performance yake na uchezaji wake na ushindanaji wake katika ligi basi bado uko vizuri. Kwa sababu kama hauko vizuri usingeweza kukamata nafasi ya pili.
Tumeona JKU mnawapatia wachezaji ajira ambao wametoka katika timu zao na performance kubwa, lakini inaonekana wazi wakija katika timu yenu kama wana drop. Hili jambo unalizungumziaje?
Unajua hilo ni mchezaji mwenyewe. Unajua kila mchezaji ana malengo yake. Pengine wachezaji wanakuja katika timu kwa sababu wapate ajira. Lakini kuanzia sasa hivi kutokana na kwamba JKU imeshaelekeza zaidi kunako academy, wachezaji wa academy wote malengo yao ni kucheza juu zaidi, kwenda nje. Kwa hivyo nafikiri wanapowatumia, nafikiri sasa hivi watafaidika zaidi kwa sababu malengo ya wale watoto wa academy ni kucheza juu zaidi. Hata ukiwaona sasa hivi wako vizuri. Kama hii mechi ya leo kwenye Zanzibar Combine kuna wachezaji 7 kutoka academy ambao leo wamecheza huku kunako Zanzibar Combine wakiwa na malengo hayo hayo, na vile vile waliokuwepo hapa nao wamecheza vizuri wakiwa na malengo hayo. Kwa hivyo wachezaji wa academy sasa hivi wote ni wachezaji ambao wanacheza kwa malengo.
Kama mkurugenzi wa club una mahusiano gani na wakurugenzi kutoka timu za Tanzania bara?
Tuna mahusiano mazuri sana na Azam, tuna mahusiano mazuri na Cambiaso, tuna mahusiano mazuri na Future Star, tuna mahusiano mazuri na Fountain Gate, na mara nyingi tumekuwa tukienda katika mashindano ambayo wamekuwa wakiyatayarisha.
Na la mwisho, sasa hivi timu zinabadilika, zina shift time kutoka katika kule local, sasa hivi wanakuja kwenye modern, mambo ya dijitali. Klabu yenu mnaiona wapi ama mna maandalizi gani katika hizi platform za mitandao ya kijamii? Tunaona kama klabu ya KVZ tayari wametengeneza hizo platform.
Tumo katika process hiyo ya kufungua website yetu na kufungua mambo ya digital kabisa ili tuweze kuonekana. Tumeshaipeleka hiyo agizo kunako uongozi wa JKU na uongozi wa JKU upo katika preparations za mwisho sana kuliweka hilo sawa katika pipeline.
Yake.
Tumetoka kuongea na CEO wa klabu ya JKU, amezungumza machache kati ya mingi, namna ambavyo timu yake inaendelea, namna ambavyo academy ambavyo inazidi kukua, namna ambavyo atalinda klabu, namna ambavyo ataendesha klabu na miradi ambayo inaendelea katika klabu. Na mimi Swale Shrimp wa Nyanga Online TV, baki na Nyanga Online TV, subscribe na share na kucomment katika YouTube channel yako pendwa ya michezo ya mambo mbalimbali ya kijamii.